Na ndugu Mswahili, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, leo hii nilikuwa nimekwenda kuzuru madhabahu ya wahenga na nikawakuta manabii wa lugha wameketi pale wametabaradi, na kwa kweli walikuwa wakinisubiri kwa kikonzo, na mimi nikaweza kutokezea, na waliponiona walikuwa wamejaa sana na kufu ya furaha, kwa maana nalibeba sana dhabihu ambazo zimenenepa. Na nilipopatiana dhabihu zangu kwenye madhabahu ya wahenga, manabii walikuwa wafurufu, walijawa sana na furaha si haba, na kwa kweli walipokuwa wamefurahi, wakanikabidhi wakasema, mwanetu, leo hii umeweza kuguza nyoyo zetu, kwa hiyo tunakutuma, nenda ukanene na Waswahili, nenda ukanene na Walumbi, ukawaambie tumekupa msamiati wa siku. Na mzee mmoja mchekea mwezi akaniambia kwamba wapelekee huu msamiati wa siku, na msamiati wenyewe ulikuwa ni neno jengelele. Kwa kweli nikawa sana na wasiwasi, nikasema sasa hili neno jengelele nitaliwasilisha vipi kwa Waswahili, kwa Walumbi waweze kulisikia. Lakini hata hivyo nikajikusuru, nikakwenda nalo. Na ndugu Mswahili, ashekumsie matusi, na neno jengelele maana yake ni neno ambalo linampa mwanamume sifa na kumpa heshima. Vile vile neno hilo ni sawa na kusema dhakari. Neno jengelele ni sawa na kusema nazubu. Neno jengelele ni sawa na kusema firaka. Naam. Kwa hiyo unaweza ukatunga sentensi ukitumia jengelele, ukitumia zubu, ukitumia firaka. Naam, ndio neno kamili la siku la leo hii. Kwa hiyo ndugu Mswahili, hili ni neno ambalo linampatia mwanaume sifa, na nikisema hivyo Mswahili nafikiri utakuwa ukinielewa kwa uketo, kwa undani. Utakuwa unanielewa kwamba Mlumbi unasema kitu gani, lakini ndivyo mambo yalivyo, kuwa jengelele ni neno ambalo linampatia mwanamume sifa na unaweza kutunga sentensi ukitumia neno hilo jengelele, feraka, jengelele, zubu au dhakari. Ehe, nafikiri hapo sasa utakuwa umenielewa. Na sina budi kuweza kulikunja Gayagaya la Mlumbi wa baadu wakatabao fakir na yeyuka huku nikiweseka kiwenda wazimu, na nikuache na nukuu ya siku. Katika nukuu ya siku ni kwamba mwanamume anapenda kula vya wengine lakini vya kwake vikiliwa, mwanamume huwa wazimu, hata akaweza akafariki dunia. Na hiyo huku nikiweza kiwanda wazimu bado wakataba fakiri, niite kaka Mlumbi mwanaambia baba, mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.